Kuna sunna sio lazima, hazifanywi na watu wote, wanafanya baadhi, ndio as-sunanul kifaiyya. Kama vile ambavyo kuna fardhu ambayo ni kifai, basi pia vile vile kuna as-sunanu al-kifaiyya. Katika baadhi ya vitabu hakuna hizo anawini. Sawa. Sunanuha ay al-kifaiyya qabla ad-dukhuli fiha shay'an, sunani zake, sunna zake ambazo za kutoshelezana kabla ya kuingia katika hiyo swala ni mambo mawili. Al-adhan, kwanza al-adhan, ni watu waadhini, sio kila mmoja asimame aadhini. Atasimama mmoja tu ataadhini, atawatosheleza watu wote. Wataambiwa wameadhini tayari, lakini si kwamba msikiti mzima ulisimama ukaadhini, la, ni mtu mmoja tu. Wal iqama, na iqama. Wal ab'adh ba'da ad-dukhuli fiha shay'an, na ab'adh baada ya kuingia katika hiyo swala ni mambo mawili. At-tashahhud al-awwal, kwanza ni tashahudi ya kwanza. Wal qunutu fi subhi, na kunuti katika swala ya as-subhi. Tumetolea maelezo kwamba maegemeo ya Shafi'ia katika kunuti ya subhi ni hadithi ya Anas, fa amma fi subhi falam yazal yaqnut hatta faraqa ad-dunya. Ama katika swala ya asubuhi hakuacha kuwa anakunuti mpaka alipofariki dunia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fil witri, na kunuti katika witri, fi nisfi thani min shahri Ramadhana, katika nusu ya pili katika mwezi wa Ramadhan, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake alimfundisha mjukuu wake As-Sibt Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, aliposema Allahumma hdini fi man hadait, ewe Allah niongoze mimi niwe katika wale, niwe pamoja na walio uliowaongoza, waafini, na niondosheni ninayoyachukia, fi man, niwe katika wale ambao afait, umewaondoshea yale ambayo unayachukia, ambayo umewaondoshea wao wanayochukia, watawallani fi man tawallait, na unipende mimi niwe pamoja na wale uliowapenda, wabarik li fima a'tait, na nibarikie mimi katika kile ambacho umekitoa, waqini sharra ma qadait, na unikinge mimi na shari ya kile ulichokihukumu, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, hakika wewe unahukumu na wala hapahukumiwi juu yako. Hizi zote ni thana hapa baada ya kumaliza dua wabarik waqini sharra ma qadait, baada ya hapo ni thana ala Allah, kiwado watu watiki amin. Wa innahu la yadhillu man walait, na hakika mambo yalivyo hadhaliliki yule ambaye umemfanya wali, umempenda. Wala ya'izzu man adaita, na wala hawi mtukufu, hatukuki yule ambaye umemfanya adui. Sawa. Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah wamepokea isipokuwa lafzi wala ya'izzu man adaita, istahabbahu baadhi ulama, lakini imekuja katika baadhi ya riwaya za Abu Daud wala ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita, umetukuka wewe Mola wetu, zidi khairi ya Mola wetu na umekuwa juu. Falakal hamdu ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaika. Ziada hii ametaja al-Baihaqi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Kuna ziadati kutoka huku na huku. Haya.